Huku Yukei, ni aje ni aje wadau. So leo natembea hivi, nitakuonyesha kitu. Gari yangu imededi. Imededi juu ya makosa yangu mostly, but yeah, nataka kuwashow vile tunafanyanga huku hivi gari ikidedi. So nilipark mahali, nataka kuwashow. Alafu niwashow vile naenda kudo. Yeah, nisha get ndai replacement kadhaa kama 10, ndio najaribu kuchagua gani yenye nitachukua. So but nataka kuwa show kwanza hii ndai imededi. So tuko hapa na huu morio wangu. Nimeipark hapa hivi kwa kuna place ingine hidden hapa hivi. Sikuwa nataka kuipark huko mbele ya hao yangu. So ndio hii hapa hivi. Ndio hii kandai. Kamededi, naenda kwa show. Okay, ni kitu fixable. Jana tuliitoa kuileta hapa hivi. Sinacheki kitu ya towing iko hapa hivi. Ya jana tuliitoa kuileta hapa. Ni kitu fixable lakini ni risky. Timing chain. Timing chain, yeah, nilikuwa nafaa kui replace like 9 months ago before niende ile military deployment. But nikailenga kikaumana. Jana nilikuwa naenda job gari ikaamua kudedi katikati ya highway, kapigia breakdown wakakam. Yeah, so che kwanza tuicheki. So bado kako na power lakini katadedi. Katadedi probably nikiwacha acha hapa hivi katadedi. So Tom, let me leave you here for a minute. I'll come this side. Nilete mtu hii hapa hivi. Hataweza kuniona. Sitaweza kumuona, sorry. Acha nimweke hapo kwanza, nataka kucheki hii ndai kwanza. So ndai ndio hii. Wacha nijaribu kuiwasha muone, msikie vile inadu. Unasikia? Yeah, hiyo ni timing chain probably imekatika or something. Au mechanic mtaniambia. Yeah, so yeah, magarage ni risky ku repair, so siwezi risk. Juu hii ndai ni cheap. So nakumbuka hii ndai nilibuy how much? Nilibuy 1500 pounds. Yeah, like one almost 2 years ago. Yeah, so hiyo do yake imerudisha kabisa kabisa kabisa. So hata hii ni stress kabisa. Alafu huku hivi hii ndai si mbaya kabisa. So hii ni Citroen C4 kiasi kiasi na kam. So hii ni Citroen C4 exclusive, C4 exclusive. Exclusive inamaanisha iko na options mob. Ni gari ya 2011. So iko na hizi ma seats zina move hapa hivi. Hii ni lumbar support. Iko na vitu mob pana, parking sensors huko hivi, eco mode. Yeah, parking assist. Ukifinya hii button inakwambia kaa space yenye unataka kupark inatosha. Yeah, but imededi vile mmesikia. Wacha niwashow tena mara ya mwisho. Nasikia vile inadu. Yeah, so ni kitu at least kana nini? Kana fanya hivyo. So ni kitu ni 50-50. So unaweza gamble useme hey, wacha nipeleke ifixiwe, but kufix yeah, unaweza gamble useme upeleke ifixiwe, lakini kumbuka sasa hii ni timing chain. So huko ndani ya engine probably inaweza kuwa isha kulana kulana, so inaweza kuwa probably isha imeenda tu kabisa. Na hiyo timing belt, water pump, hiyo kitu itani cost kama £500 kurepair. Alafu waende wafungue wapate engine probably imekulana kulana huko ndani, haiko vizuri, alafu tena ikuwe tu yani haiwezi fixiwa. Sasa hizo nisha spend 500, na engine mpya ya hii ndai ni £300. Hata naweza pata hata na £200. Yeah, so yeah, haina haja sa kabisa kuifix. So niko na option mbili, either ni buy engine mpya Engine mpya ni around £250 to £300. Nimecheki eBay £300. Tutacheki pamoja tukirudi home kwa studio nitawashow. Yeah, so ni around £300 engine mpya. So naweza buy engine mpya nipeleke garage niwalipe kama £200, hii itakuwa 500 na nikuwe na engine mpya. But itabidi bado hata hiyo engine mpya bado nimebuy timing chain na water pump afresh, na hii itani cost another maybe 200. So haita make sense kabisa. So ita cost probably around another 1000. So saizi option yenye niko nayo ni kubuy ndai ingine. So kile naenda kudu, naenda kubuy, nishike mtoi. Haya. So kile naenda kudu, naenda kubuy ndai exactly the same kama hii. Hii ndai, uzuri ya hii ndai model yangu ni ziko very cheap saizi. Juu ni 2011, alafu kuna pia model za hadi 2015 na zinakaa exactly to the same kama hii. So naenda kubuy na zinakuwa cheap, haifiki hata £2000 most of them, ikienda sana 2500. Yeah, so yeah, hivyo ndio naenda kudu. Alafu juu hii gari ni ile exclusive, so unaona hapa hii imeandikwa exclusive, inamaanisha iko na options zile za juu kabisa. Tires pia ziko fiti, tires ni Bridgestone, nilikuwa nimezi replace. Yeah, Bridgestone, hebu tucheki hapa. Yeah, Bridgestone ziko less than 2 months old hizi tire. Yeah, so nilikuwa nimezi replace, so naenda kudu hivyo. So naenda kubuy ndai exactly tu kama hii na ni nini, niligonga hapa hivi nyuma. Niligonga hapa nyuma. Parking sensor ilikuwa imededi, nikireverse nikagonga kipole fulani hakikuwa kinaonekana. Yeah, so hiyo ikanini. But ndai ni cheap, so haiko yani haikuniuma sana. Haikuniuma hata. Ndai ilikuwa cheap na nimekuwa almost nayo almost 2 years. Nilibuy 1500. So 1500 divide by 2, hiyo inakuja how much? Hiyo inakuja kama £50 a month. Hiyo ni less than transport yenye ningekuwa natumia. Ningekuwa natumia public transport, ningekuwa natumia almost kama 150 to £200 a month. So kwa na hii ndai imeni cost like £50 a month for the past 2 years. So imeni save do anyway. Yeah, so yeah, hiyo ndio vile nadu. So kile nimekam leo naenda kuchukua picture za every hizi valuable parts. So kuna wana valuable parts hapa hivi. Moja yazo ni tires. Tires ni valuable. Viti pale interior. Hizo viti ni valuable pia juu ni zile exclusive, zile high quality. Probably hiyo sound system, steering kidogo. Yeah, mostly viti na tires. So hizo naenda kuchukua picha. Pia nitafungua hapa hivi. Naenda kuchukua picha ya spare wheel. Spare wheel hii inaweza niletea kama £150. Yeah. So naenda kuchukua picha ya hiyo, naweza kuzipost eBay individually, eBay, alafu yeah, huku hivi watu wanabuy ndai in bits. So kama mtu ako na ndai similar kama hii, anaibuy in bits. But before ni do hivyo, wacha turudi kwa studio ni washow kile naenda kudo. Yeah, so naenda kubuy ndai ingine similar to this one, cheaper, probably a newer year. So hii ni 2011, naenda kubuy probably 2013, 14, 15 hapo hivyo, juu ziliacha ku manufacturewa 2015. So naenda kubuy hadi 2013, 14, 15, at least a newer year. Alafu hizi vitu zote valuable, hizi viti hizi zote naenda kuziweka kwa hiyo ndai mpya, juu najua definitely haitakuwa na viti kama hizi. Hizi ni leather, yeah, ziko poa. So naenda kuweka hizi viti, nitafanyia kazi yote peke mimi mwenyewe. So hizi viti nitazihamisha kwa hiyo ndai mpya. Hizo ni viti, alafu pia some other bits and bobs, tu vitu zenye hiyo ndai mpya probably itakuwa ina miss, nizihamishe. Tires pia naenda kuzihamisha niziweke kwa hiyo ndai mpya. Yeah, so basically yeah, hiyo ndai mpya itakuwa chonjo kabisa. Alafu kile itabaki kwa hii ndai nitaiuza kama parts, inaitwa parts, spares and repairs. Yeah, nitapata kama probably £300 kwa kile itakuwa imebaki kwa hii ndai. So yeah, wacha turudi home kwa studio yetu, tutafute ndai ni washow options zenye nimeget. Yo wadau, so tumerudi kwa studio. So hapa hivi nataka kuwa show kule naenda kutoa ndai. Yeah, obviously nataka kubuy ndai exactly the same kama hii yenye niko nayo.
Juu hivyo nitasave do, alafu napenda tu hii model ya ndai, iko tu poa sana, naipenda tu ile kabisa kabisa. Na hii ndai yangu ilikuwa 2011, so natafuta kitu a bit newer, but si mind kupata 2011. So yeah, so na huku ndio kule tunatoanga mandai huku UK mostly, si kila mtu, but mi hupenda kutoa huku. So Auto Trader ndio kule mi hupenda kutoa mandai sana sana. So inaisha postcode, nitaweka tu kirandom postcode hapo hivyo, alafu make nataka Citroen. Citroen model ni C4. C4 nitakwenda hapa kwa more options. Niweke year ikue from 2011. Sitaki kwenda anything later than 2011. Juu yenye niko nayo ni 2011, so 2011 kwenda juu. Gearbox, manual or automatic. Gearbox sijali sana, either way in any can do. Alafu hapa price pia nataka maximum, sitaki kuspend more than £2000, sitaki kuspend more than £2000. So nimepata 22 cars, wacha ni search tuone. So hizi ndio hizi mandai zote kama hii yangu, yani hizi zote. So hapa hivi ndio tunatafutanga mandai. So naona tu contenders. Hii ni 2011. Okay, hii ni almost kama yangu kabisa, 2011, year 2011, but ni manual. Si mbaya sana, iko Birmingham. Acha nitafute newer year. Hii ni 2013, 1950. So difference hata si ni £300, si mob sana difference. So 2013, wacha nifungue hii na new tab, tunaenda kuicheki. Hii ni 2011 but iko karibu, iko Peterborough, 65 miles away. So wacha niichukue tu, although price iko down na ni iko karibu kidogo, so yeah, si mbaya sana. Wacha ni select tu, nimefungua tu new tab, nafungua tu new tab, alafu tutazi pick baadaye. Sasa hii tunafanya tu rough search kuona kile iko kwa market. Hii ni 2013, 1899. Hii iko mbali sana, 129 miles, huko ni far sana. But ndai yenyewe although iko sawa, but 129 miles hiyo ni far kidogo. Wacha niruke. 145 miles hiyo ni far pia. 96 miles, hii ni 2012. Hiyo mwaka haichezi vipoa sana kwa hiyo bei. Harry's Car Supermarket, hii ni karibu Peterborough, so acha nifungue kwa new tab. Luton pia si mbaya, 2012 si mbaya, two owners, private seller. Sipendi magari ati mangari noma sana buda. Sipendi magari private seller juu hawezi rudisha. Yeah, so hawezi rudisha. Ukibuy kwa utu tu dealer, utu tu shop, hata kama ni dealer imbo imbo, unaweza irudisha within 2 weeks. Hiyo ni law ya UK. So whether uko na warranty ama una warranty, within 2 weeks ukipata shida unaweza rudisha hiyo gari. Yeah, so ndio maana sipendangi tu private sellers. So hiyo ni quick tip, always buy kwa dealer ama kwa professional car seller, ako na yard, ako na magari na ako registered. Usibuy kwa individual, hauwezi rudisha hiyo gari ukikuja UK. Hiyo ni tips for UK. So hapa hivi tunaendelea kutafuta. Kuna hii ni 2012, hii kwamba Wolverhampton 143 miles, huko ni mbali. Hizi gari si mob sana. 149 miles. So okay, hizi zingine zote zenye zimebaki ziko mbali sana, so siendi kubother kuziangalia. Hii ni private seller, so staki sana. 54 miles, hii haina picture, 2011. Okay, hii si poa, haina pictures. Bedford 71 miles, 2012, private seller tena, staki private seller, but wacha nifungue tu tab nione. Cat N, ukiona Cat N hii inamaanisha imekuwa kwa accident na imerepairiwa, so si mind sana kwa hiyo bei. Na vile hii inakaa poa wa 2014 C4. Wacha niifungue tu just for the sake. Juu inakaa poa, inakaa imepimpiwa vizuri. Hii ni 142 miles, hii ni mbali. Okay, hizi zingine zote zimebaki ni mbali. Okay, kuna hii Peterborough hapa, acha nichukue 2012, but iko overpriced kidogo.
Yeah, so wacha tucheki so far hizi zenye nimeget. So hii 2013 1950, tuone vile inakaa hapa hivi. Haikai mbaya sana, haikai mbaya sana. Interior ni kama hii yangu exactly, so sita kuwa na shida. Na iko na roof, iko na sunroof bana. Ukiona hapa hivi iko na sunroof unlike yangu. So hii iko chonjo. Iko chonjo by the way. Tuone hii next. Sasa naenda elimination game. Yeah, so sasa hii ni elimination game ndio nafanya. Yes, hadi ni round nipate zile the top 5, alafu niwapigie hao wasee niwaambie, hey, nataka kucheck hizi magari, and then probably next weekend nitawapeleka tuende tuone hizi magari. Yeah, although hizi ziko far kidogo, but tutaenda kama kawaida huku UK, tutaenda vile vile nilikuwa nafanyanga hizi. So obviously wenye wamekuwa wakinifollow for some time, mi wapelekanga all these places nikienda kutafuta nini, nikienda kutafuta gari mi wapeleka hizi places zote, so itakuwa tu hivyo hivyo. Nitakuwa show hiyo process ya kutafuta gari, at least hata nyinyi mjue. Yeah, so hii ingine iko, I think hii iko Peterborough pia. So iko inakaa poa kidogo. Na hizi zote ni manual, so viti zake si poa, so itabidi na hizi ma plastic hivi itabidi nimezingoa kwa hii gari yangu, nimezistick kwa hii in case ni buy hii. So inaonekana hizi magari most ziko Peterborough, so itabidi nimeenda Peterborough first. Tuone hii gari next hapa. Hii iko Peterborough pia, ni the same same dealer. Same same dealer. Seats ni mbaya, so itabidi nime exchange na hizi seats zangu. Everything else inakaa iko poa. Naangalia tu mapicha, siangalii huku ndani kabisa. Siangalii huku ndani kabisa. Okay, hii ni 1390. Kuna venye ni cheap bana. 2011, 2011, but kuna venye iko cheap. Acha niangalie in detail huku ndani. I think itabidi acha ni running costs hapa hivi. Insurance ni 16E. So huku UK kuna kuanga na insurance groups. So kuna group 1 hadi group I think 50. So hapa hivi tunaona insurance group ni 16E. Yeah, so unaona group 1 hadi group 50. So make sure usibuy gari imepita group 20. Gari imepita group 20 inamaanisha utakuwa unalipa insurance ndo mob sana. Yeah, so yeah, unatafuta at least below 20 ni good. Alafu pia huku kuna kuanga na road tax. I think Kenyan government ilikuwa inataka kuintroduce road tax. Huku tunalipanga. So also ina depend na gari yenye uko nayo. Hii ni £20. So hii si mbaya sana. Hii si mbaya sana. Yeah, so I think wacha ni save hiki. Tunaenda kupigia huyu. Iko na 134,000 miles. Hizo ni mob sana. But itabidi nimeangalia tu hii gari. Acha tuende kwa the next car hapa hivi. Huu ni private seller 1750, gari ni ya 2012. Acha tuangalie. Private seller pia ni si mbaya sana, but hawezi, acha tuone hapa. No issues with the car. Yeah, haikai mbaya sana hii. Haikai mbaya. Haikai mbaya sana. Sipendi ma interior za hizi mandai zote. I think yangu ilikuwa ile fully spec'd model. Huyu ako far kiasi huyu. So no scratch damage, full MOT. Hii si poa, acha ni cancel. Hii inakaa poa although ishaikuwa in an accident. Category N. So category N ni the vehicle was damaged in the past, but the, acha nione muweze kuona. The vehicle was damaged in the past, but the structural frame or chassis were not affected. The insurer decided that repairing the vehicle would cost more than replacing it. So umse nikaa aliji repair ya gari. Hebu tuone. Although ami repair but inakaa chonjo sana. Inakaa chonjo sana honestly. Yeah. Inakaa chonjo sana to be fair. Inakaa almost new kidogo. Inaweza kuwa the photos but hii nini imezeeka kidogo. Haina options mob hii. I think hii ni model ingine imbo kidogo. But exterior iko chonjo sana. Yeah, exterior by the way siwezi complain.
Kabisa. I think ilikuwa imegongwa mbele juu unaona hii inakuanga na fog lights hapa mbele, but hii haina, amefunika. So yeah, I think ilikuwa imegongwa mbele, but overall hii gari iko sawa na ni 2014. So kuna venye nimelike hii gari. Iko wapi? Hebu tuone iko wapi. Sijui iko wapi, huku ni wapi? Yeah, kuna venye nimelike, although ilikuwa hata kwa accident, but one keeper, one previous keeper, 138 miles. Yeah, kuna venye hii nimeilike. Yeah, wacha ni save. Hii Swan Motors, hii I think iko Peterborough also, si far sana. Mtu ana hizi mapicha roughly. Roughly inakaa chonjo. Roughly inakaa chonjo. Description hapa chini iko sawa. So hizi ni 1 2 3 4 5 6. Nime narrow down to 6 zenye nime like. So I think wacha nitazipitia pitia, alafu by the end of this week nitakuwa nime decide gani nitaenda kutembelea, but most likely naanza kutembelea hizi zenye ziko Peterborough, ziko more closer to huku kule niko huku side za Ipswich. Yeah, siko Ipswich kabisa, but iko around Ipswich, huko Colchester, so it's around 50 miles huko hivyo, so si far sana, itanichukua kama 1 hour kufika huko hivyo. So yeah, nitaenda kuzicheki. In the meantime nishaweka gari yangu eBay. eBay, hebu nionekane naweza iget hapa hivi muone. eBay, eBay, eBay. eBay, acha tuone Citroen C4. Braking. Hivyo ndio vile nilikuwa nimeilist. Ziko kadhaa hapa hivi. Sijui kama nitapata yangu juu ziko mob sana. Ziko mob sana. Acha nionekane naweza pata like newest auction, newly listed. Hakuna. Ziko mob sana. Yeah, so yangu iko ziko huko thousands and thousands. Yeah, so sitaweza kuiget. Yeah, but yeah, hiyo ndio process yenye mimi hutumia kutafuta magari. Obviously huku hivi wasa wanasema, hey, sijui enda ubuy gari kwa dealer. Mi sipendi kubuy ndai na loan. Mi napenda kulipa ndai yangu cash money. Juu ukibuy gari na loan, wana financing vehicles zenye ziko below, ni below 80 years old ndio wana kufinance gari for is their own safety, gari ikue poa. But below 8 years old utapata una buy gari almost over £10,000. £10,000 bana, hiyo ni deposit ya nyumba buda. Hiyo inaweza jenga nyumba Kenya buda. So mi siwezi buy gari na loan, afadhali ni buy cash money na nijisort hivyo. So mi prefer hivyo, and then depreciation nini. So I'd rather buy gari the cheapest car I can get, hata kama ni kureplace gari every 2 years, hiyo ina work for me than kuhandle depreciation. Najua kuna wale wajuaji pale comments, juu hey, buy gari depreciation nini, but mi najua kila I do. Yeah, me I'd rather buy huku UK. By the way, usiwahi buy gari from UK, usiwahi buy used car from UK, zinakuanga mbaya sana sana. Buy from Japan. Japan wanakuanga na hii kitu inaitwa, wanafanyanga I think 50 point test kwa gari before iexportiwe. Huku UK wanafanya hii kitu, hii test inaitwa MOT. Ni basic sana, ni thorough but ni basic compared to ya Japan. Hii ya huku UK I think ni 15, ina check 15 things. Ya Japan ina check over 50 things. So gari za Japan ziko, gari zina exportiwa, zina importiwa to Kenya from Japan, hizo ni more, very more, let's say more maintained, like wanafanyanga tu kazi safi. Huku UK bana, magari ni mbaya sana bro. Usiwahi buy gari ati ukisikia ex UK usiwahi guza bro. Hiyo gari ni ime beat tu mbaya kabisa. Inakaa mpya juu barabara za huku ni poa, gari haizeeki, but huku ndani gari imeoza. Huku chini, especially chini ya gari zinakuanga zimerust. Gari za ex UK zinakuanga na issue moja, rust. Hata ukibuy brand new, after 3 years huko chini imerust juu weather huku ni wet, like weather ni wet, roads zote zinakuwa too flooded. So gari, the main major problem inakuanga rust chini ya gari, na once gari imerust huko chini, Ina fail hizi inspection zote, hata ile ya Japan, yeah. So mi naweza avoid gari za UK mbaya kabisa. Na ukiwa huku UK unabuy tu the cheapest car, bro, usiende ati kuimpress watu. Cheapest smallest car yenye haita kusumbua, haita kustress kwa barabara ati una lazima uende kando gari kubwa ikipita, utake kugwaro. Ukiwa na hizi magari zinaitwa magari lemons, ukiwa na hizi magari imbo imbo, gari mzee, haujali sana juu ya body, mzee yake ukugwara haujali. So hiyo ni inatoa stress kwa akili yako in a way, yeah. But obviously kila mtu ako different. Huku kuja huku ukijifanya we ni sonko, we nunua hiyo gari mpya buda, we jibambe, yeah. So huku UK bana, tupatane next weekend nikibuy ndai mpya. Peace.